Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ni wakati mwingine mzuri tunakutana katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Wewe unayetufuatilia kupitia Tumaini TV ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470, tukiwa mwaka wa Jubilei Kuu 2025, tukiwa mahujaji wa matumaini, basi matumaini yetu umzima wa afya. Tunakukaribisha kwa mara nyingine tena tuweze kuungana katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze, nikiwa na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Vitalis James Kasembo, lakini pia ni paroko wa parokia Teresia wa Mtoto Yesu Viwege. Na mimi ni Bruno Bumola ninayekualika na kukukaribisha kututazama kupitia Tumaini TV katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Bado tumesalia kwenye karakana ya uongozi. Baba, kabla ya kuanza kipindi hiki, karibu tufungulie kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria kikao cha hekima, Bikira Maria msaada wa daima, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. utuombee. Amina. Na mtazamaji wa Tumaini TV, mara baada ya utambulisho huo wa sala, Baba nikukaribisha walau kwa uchache kipindi kilichopita na kisha tuendelee kwenye karakana ya uongozi.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli kipindi kilichopita ilikuwa ni uhamasishaji juu ya Uwaka Day Visiga kwa ajili ya kuhamasisha UWAKA waweze kwenda, lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunaendelea kuongea juu ya uhusiano wa halmashauri walei na hairakia. Kwa hiyo walieleza vizuri namna ambavyo tukiweza kushirikiana vizuri kazi ya Mungu itaweza kwenda vizuri, na kila mmoja akiweza kujua mipaka yake, anaanzia wapi, anaishia wapi, na kwa namna yoyote itaweza kwenda tu vizuri. Na walieleza pia kwa namna ya pekee kwamba zipo ngazi. Ngazi ya parokia ipo paroko, ngazi ya jimbo yuko baba askofu, ngazi ya ulimwengu yuko baba mtakatifu. Kwa hiyo maklero na wale tukishirikiana vizuri, kazi ya Mungu inakwenda na uinjilishaji unakwenda vizuri na kuwafikisha watu katika uzima wa milele. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kilichopita pia.
Ndiyo.
Sasa tukiendelea na leo, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, tunaendelea na mada yetu ya mwaka ambayo inasema kwamba karakana ya uongozi. Karakana ya uongozi maana yake unakwenda pale unakabatiwa, kama ni mbao itachongwa, itapigwa randa, unakaa vizuri kwa matumizi. Kama ni chuma kitapigiliwa moto, basi kinakaa vizuri kwa ajili ya matumizi pia. Kwa hiyo kwa mwaka tunaotembea na karakana ya uongozi, basi tumekuwa tukijifunza pia juu ya katiba ya mashauri ya walei. Na katiba lengo hasa ni kuandaa watu, kuwajengea uwezo waweze kuelewa uongozi na uchaguzi katika mwaka huu wa uchaguzi ndani ya kanisa, ambao tumeshaanza tangu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 tumemaliza ngazi ya jumuiya, vyama vya kitume na kamati tendaji ya jumuiya. Kwa sasa tunapanda ngazi katika ngazi ya kanda au mtaa pia, vyama vya kitume pia. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekwisha kumaliza tunawapa pongezi. Kwa wale ambao bado tunaendelea kuwahamasisha na kuwahimiza, basi tuchague viongozi bora na si bora viongozi. Viongozi ambao wana uzalendo na kanisa lao, viongozi ambao wana uchaji wa Mungu, viongozi ambao wamesimama vizuri katika maadili, lakini viongozi ambao wanajitoa na wana muda kwa ajili ya Mungu. Hao ndio tunaendelea kuomba kwamba tuwafahamu, lakini pia tuwape nafasi ya kuongoza katika miaka hii mitatu inayokuja, na kwa namna hiyo basi kazi ya Mungu itaweza kwenda vizuri. Kauli mbiu yetu katika kipindi hiki nasema uongozi ni utumishi. Injili ya Mathayo sura 20 aya 25 hadi ya 28. Uongozi ni utumishi. Kwa Wewe kiongozi uwatumikie wengine, usiwaburuze wengine, usiwaendeshe wengine, bali uwatumikie kama jinsi Kristo alivyokuja kututumikia, na ametutumikia akituachia mfano na sisi tuweze kutumikiana. Unatoa muda wako, nguvu yako, mali yako na vyote ulivyo navyo kwa ajili ya Mungu pia. Kwa hiyo wale wanaomtumikia Mungu vizuri wanapata neema na baraka za Mungu. Kwa hiyo nitaka kuwakumbusha katika hilo, na kipindi hiki cha uchaguzi tunatoa maangalizo mawili. Tusifanye siasa kwenye kanisa, yaani kwa maana usifanye kampeni ya halmashauri ya walei.
Ya uongozi halmashauri ya walei.
Maana tofauti na huko kwingine yanakoendelea. Huku kwetu hakuna kampeni. Hakuna kampeni. Inapofika siku ya uchaguzi basi utakaa, watakuchagua, basi na upokee hilo. Lakini jambo la pili, tunasema hatufanyi siasa wala kampeni. Tunaposema siasa ni kuendelea kama kugeuza geuza maneno, kufanya hivi, kufanya vile na vile, au kutoa rushwa. Huku kwetu hiyo haipo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuongoza na kutusaidia kupata viongozi wale ambao ni bora. Wapo sehemu mbalimbali ambao ni Wakristo wa Katoliki wangetamani kuwa viongozi, na hivyo wanawarubuni baadhi ya watu katika kuwarubuni ili wawachague. Sasa nakupa angalizo tu, huyo kiongozi anayekurubuni ndani ya kanisa kwamba umchague yeye, baada ya hapo hata kujali wewe, atajali maslahi yaliyompeleka pale. Kwa hiyo utakuta wewe huduma unayotaka huwezi kuipata. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana na watu ambao wanakuja wanazunguka, mnichague mimi mwenyekiti, mtaona jumuiya itakuwa hivi, mchague mimi mhazini, mchague mimi katibu, na baadhi ya watu ambao wanawasaidia watu kadha kuwapigia kampeni katika kanisa. Hiyo hairuhusiwi. Anakuja mtu ametumwa na mtu fulani kwamba jamani, Jumapili ni uchaguzi, tuhakikishe tunamchagua fulani kwa sababu ana 1 2 3 4 5. Sio sababu za kikanisa wala sio sababu za kimungu, ni sababu za kidunia tu. Kwa hiyo tunawakumbusha Wakristo wa Katoliki tuendelee kuwa makini. Tumeshachagua sawa, lakini bado tunaendelea ngazi ya kanda au mitaa, bado tunaendelea kuchekecha ili tuweze kupata viongozi bora. Lakini pia ili tunaendelea kukumbusha Wakristo wenzetu kwamba kiongozi, jitahidi usiwe na kizuizi. Moja ya sifa ya kiongozi, usiwe na kizuizi. Mantiki yake ni nini? Wewe ambaye una kizuizi, linapotokea kutokea huku nyuma una watu, tunafanyaje? Kwa mfano umekufa, tunakuletaje kanisani? Na wewe ulikuwa ni kiongozi wa jumuiya, una watu wengi nyuma, ndugu jamaa, marafiki, na wewe hata huko duniani huko na watu wengi, tunakuleta kanisani au tukulete kanisani? Hapo ndipo unakuja mgogoro wa time, wanasema conflict of interest, kwamba alikuwa ni kiongozi lakini alikuwa ana kizuizi. Kwa hiyo tunawakumbusha tufahamiane zaidi. Tukiweza kufahamiana zaidi, basi hata tunamchagua ndugu kama kiongozi, basi ataweza kutufaa kwa miaka 3. Lakini wapo viongozi ambao anachaguliwa hayupo, tunamchagua kwa kumkomoa. Maana hapo mambo matatu.
Sasa huyu baba amesafiri ama inakuwaje?
Inawezekana amesafiri, yani hataki, alikuwa anajua atachaguliwa.
Ameondoka.
Ameondoka na hajaacha taarifa. Na wao bila kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi kwamba kama umeondoka hujatoa taarifa, maana yake haupo kwenye kikao. Lakini kama umeondoka umetoa taarifa, jamani mimi nakwenda Dodoma kikazi, basi yatakayotokea Jumapili tuko pamoja. Maana yake huyo yupo kwenye kikao, ameomba udhuru hata kuwepo kikazi. Kwa hiyo kama kumchagua tunaweza tukamchagua pia. Sasa wapo watu ambao kwa kweli anachaguliwa hayupo na alikuwa hataki, alikuwa anajua mtamchagua. Basi kitakachotokea ni kwamba haji kwenye vikao, hashiriki vizuri, yani upo ovyo ovyo tu, hajaapishwa. Kwa hiyo nakuta jumuiya inatembea kilema. Nafasi ya katibu, kwa sababu tumemchagua kweli, anajua mambo ya kompyuta, lakini hajafanya induction ya kumuingiza kwenye kanisa, yeye kama amemlazimisha pia. Kwa hiyo hiyo pia nayo tunapaswa kuwa makini, lakini tusimchague mtu tukampa uongozi ukawa mzigo kwake. Unajua kabisa huyu mtu ana mambo mengi, ana mambo mengi ya kidunia. Yaani tunaposema mambo mengi ya kidunia, shughuli zake, yani upatikanaji wa kanisani ni shughuli, ana mambo mengi, mnamchagua ndio mhazini sasa, mnamchagua ndio katibu sasa. Kwa hiyo wakati ambapo kwenye kikao Jumapili awepo, yuko kwenye miradi yake. Wakati ambapo Jumapili nataka kuwa na kikao, yuko sijui amesafiri ameenda wapi. Kwa hiyo unakuta hata akiwepo kesho Jumatatu ashaondoka. Kwa hiyo unakuta mnakuwa na ombwe hapo la Nafasi ambayo ingepasa kukamilishwa kuwekea utaratibu, yaani maana yake mnapunjwa viongozi wa jumuiya. Kwa hiyo tuwe waangalifu pia kwa watu ambao kweli tunamchagua, lakini ana mambo mengi, ana mambo mengi ya duniani huko pia. Sio mambo mabaya, lakini mambo mengi tu ya duniani. Yaani kanisani yeye kipaumbele sio sana. Akija basi anakuja kusali, lakini ana mambo mengi ya duniani. Kwa hiyo kuangalia hilo. Lakini hilo lingine ambalo tumelisema, kwa kweli unampa mtu kazi ya uhazini, mahesabu yenyewe kwake shughuli. Yaani mapato na matumizi, yani kuandika ile 1500 au 2,420,000 kuandika kwenye shughuli, ndio mnampa kazi ya nani uhazini. Sasa ni kwamba mmempa tu mzigo ndugu pia. Kwa hiyo tunawakumbusha watu wetu ni kwamba tuwe makini, na tumesema mwaka huu katika chaguzi hizi tunataka ziwe za mfano, uchaguzi darasa tunasema. Huko nyuma imesha kutokea, lakini tunataka mwaka huu, mwaka wa jubilei, tufanye chaguzi ambazo kwa kweli hazijawahi kutokea. Maana yake tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuwajengea uwezo watu wetu, lakini pia watu waweze kufahamu nini wanafanya na matokeo yake ni nini pia. Ndicho hicho tunachoomba. Lakini kipengele kingine, unamchagua mtu mgonjwa mgonjwa kwa kweli, yeye anapumu. Yaani upepo ukija tu, vumbi likija, kanisani anaondoka au analazwa. Sawa kweli ana uwezo, lakini ni kama mgonjwa mgonjwa huyo hawezi kutufaa, atafanya shughuli zingine pia. Kwa hiyo tunapochagua tuangalie. Na ipo sehemu nyingine unakuta kabisa wanajumuiya karibu wote familia 12, hakuna anayefiti. 4 au 5 wana vizuizi, wengine nao wababu wa bibi, wengine nao wasafiri. Tuchague nani? Nasema jumuiya jirani itatusaidia kwa muda miezi 3, wakiendelea kuwafanyia mentorship hiyo, ili basi baada ya muda basi waweze kupata uongozi wao. Kwa hiyo tunawakumbusha ngazi ya jumuiya, huko ndio kwenye mzizi kwenyewe, yaani huko ndio kwenye injini kwenyewe, kuhakikisha kwamba maendeleo ya parokia, maendeleo ya mtaa, kanda, kigango ni nguvu ya kwenye jumuiya, na nguvu ya kwenye jumuiya inatoka kwenye familia pia. Kwa hiyo tunawalika ndugu zangu, mwaka huu wa uchaguzi tuwe makini kwenye kuchagua. Tusichague tu kwa ulimbukeni, tusichague tu kwa mhemuko, tusichague tu kwa hisia. Tutulize akili, tuchague viongozi ambao ni bora, si bora viongozi. Maana tumesema katika chaguzi hizi tunaendelea kutoa semina elekezi. Idara yetu ya walei, viongozi wetu na kamati yetu ya uinjilishaji imejipanga kuhakikisha kwamba basi tunakuja kukupa semina, tunakuja kukupa mafundisho ili uweze kuelewa nini unakwenda kufanya. Sasa siku ya leo nitawakumbusha tena, au tunaendelea na katiba yetu ya halmashauri ya walei, ambapo tunaongelea ni sura ya 9 ambayo inaongelea juu ya uhusiano kati ya halmashauri ya walei na hairakia. Ili wakati mwingine tunaparuza paruzaga tu, tunaenda hivi tunaenda hivi, hatuna clear picture kwamba nini kifanyike, nini kifanyike. Sasa leo tutakukumbusha tu kwamba uongozi wa hairakia unaundwa na waklelo, yaani maskofu, mapadri na mashemasi. Askofu, padri, shemasi, hizo ndio ngazi ambazo za hierarkia pia. Kwa hao kama hierarkia. Na hii imekuja kwa sababu gani? Tumesema kanisa Katoliki lina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni hierarkia ambayo tunaita mamlaka funzi, wapakwa mafuta. Nguzo ya pili ni neno la Mungu. Nguzo ya tatu ni mapokeo matakatifu. Kwa hiyo katika utawala ndani ya parokia, hii nguzo ndio inayotuongoza. Padri tungeweza kusema kwa lugha nyingine ni administrator, yeye ndio mwongozaji wa yote. Tunaposema halmashauri, maana unakuta sehemu nyingine mtu anasema mimi ni mwenyekiti wa parokia, mimi ni katibu wa parokia, mimi ni mhazini wa parokia. Hapana, mwenyekiti, katibu na mhazini wa parokia ni baba paroko. Sisi ni wenye viti au makatibu wa wazini wa halmashauri. Ndio Mtaguso wa Pili wa Vatikano unatupa mtenganisho huo kwamba tunapoongea juu ya halmashauri, sisi kazi yetu ni kushauri, na liliondolewa neno baraza. Sio baraza la walei, ni halmashauri ya walei. Baraza linamaliza kila kitu, huhitaji tena ushauri wa juu. Baraza limebaki kwa maaskofu. Sisi kwetu tunaita ni halmashauri. Kwa kazi yetu sisi ni kushauri na kuombea ili basi yote yaweze kwenda vizuri. Administrator wetu ambaye ni baba paroko, yeye ndo atakayetupa mwongozo. Sasa ngazi ya parokia, baba paroko ndiye msimamizi mkuu wa kila kitu.
Wakati mwingine tumekuwa na mtazamo hasi au mtazamo tofauti baadhi yetu. Tunafikiri baba paroko ni misa tu na kuongoza baraka na kuongoza sijui sala asubuhi basi. Huku kwenye miradi ni wengine. Ni kweli yeye hajasomea mambo ya fedha, lakini kwa sheria, taratibu na kanuni za kanisa, yeye ndio msimamizi wa kila kitu, na yeye signatory wa hizo akaunti zote katika kundi A na wengine kundi B. Kwa hiyo ndio ambayo tunawakumbusha watu wetu kwamba uongozi hierarkia katika kanisa ndio unaotuongoza katika hayo. Mlei anayetumwa na uongozi hierarkia kutimiza wajibu fulani kwa nafasi yake kama kiongozi katika utume wa walei, wanakanisa wanawajibika kumpokea na kuzingatia anayotenda kwa utume aliyokabidhiwa. Mlei huyu awe na ushirikiano na uongozi hierarkia katika kumwezesha au kuwezesha uongozi hierarkia kuliongoza kanisa la Kristo, akibaki katika hali yake ya mlei. Maana yake ni nini? Walei tunaowachagua wao kazi yao ni moja tu, kumsaidia baba paroko, kumsaidia baba askofu, kusaidia sijui hierarkia. Ndio kazi yetu pia. Na kwa nini tunamsaidia? Kwa sababu yeye ni mmoja ameletwa hapo. Sisi wote tunasema ni wasaidizi wake kwa ngazi mbalimbali, kumsaidia ili kwa pamoja tukiunganisha nguvu, basi parokia yetu, kigango chetu, jimbo letu liweze kwenda mbele vizuri. Lakini unabaki katika nafasi yako. Maana hauendi mbele zaidi na unakuwa tena kama padri. Hapana, wewe ni mlei, unashauri na mnaenda sawa tu, wala hamna shida. Kwa ujumla viongozi wa hierarkia wanahusiana na halmashauri walei kama wachungaji na kondoo. Injili ya Yohane sura ile ya 10 aya 14, kama mchungaji na kondoo. Kazi ya baba paroko au kazi ya padre ni kuongoza waamini kwenda mbinguni. Na hivyo tunaongoza waamini kwenda mbinguni ni katika malezi ya aina nne. Katika malezi ya aina nne. Aina ya kwanza, nitakuwa nachanganya Kiingereza na Kiswahili.
Sawa.
Aina ya kwanza tunaita intellectual formation au malezi ya kiakili. Tunawafundisha watu wetu kutumia hekima na akili katika utendaji wa mambo mbalimbali. Kuna maparokia mbalimbali sehemu fulani siku za nyuma, sijajua hizi, hata redio ikiharibika naipeleka kwa paroko. Saa ikiharibika naipeleka kwa paroko. Kama paroko ndo anajua kutengeneza hiyo saa. Au redio pia. Maana yake nini? Maana tunajua baba paroko amesoma mambo ya falsafa, amesoma mambo ya teolojia, ni kama ana uwanja mpana sana wa kuelewa mambo kwa undani au kwa upana wake pia. Lakini inawezekana kuna baadhi ya vitu havifahamu pia vizuri. Lakini unaona hata huko kwenye maparokia mbalimbali paroko ndio anahimiza waumini kulima kilimo cha kisasa. Wapo watu wa serikali, lakini watu wanamsikiza baba paroko pia. Ndio hiyo tunaita intellectual formation, ambayo malezi ya kiakili, kuendelea kuwafundisha watu hata ujasiriamali, namna ya kutumia muda vizuri, namna ya kujipanga vizuri, watu wapate elimu vizuri ili waweze kukidhi pia maisha yao. Kwa hiyo ni malezi ya aina moja. Lakini malezi ya aina ya pili tunaita spiritual formation, malezi ya kiroho. Malezi ya kiroho. Hatusali kwa sababu tuna shida. Tunasali kwa sababu tunampenda Mungu. Katika nyakati hizi, wakati mwingine watu wamekuwa wakiona kusali kama mzigo, wanaona kama kusali kama adhabu pia. Yaani unamleta kanisani, yaani ile kupiga magoti kwenyewe anaona shida. Ile goti yenyewe anapiga kama kijoti joti pia namna fulani. Yaani kama ya kushtua pia. Lakini pia yani mtu mwenyewe hataki mahubiri yakae muda mrefu sana sana. Anaona kanisani yani kwamba analazimika tu kwenda kanisani kwa sababu hana namna siku ya Dominika. Kwa hiyo tunawafundisha watu kwenye malezi ya kiroho kujitahidi kuhakikisha kwamba tunasali kwa sababu tunampenda Mwenyezi Mungu. Na katika nyakati hizi tumekuwa na changamoto ndugu yetu Bruno, kwamba watu wanafikiri Mungu ni kama unaenda tunabonyeza papa papa anakusikiliza, basi umepata kitu chako unaondoka. Na ukishaondoka basi ukiwa na shida tena ndio utarudi. Hapana, tunapaswa kumpenda Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni viumbe wake. Kama ni viumbe wake lazima tuchongwe, tupaji. Nasema kuchongwa, lazima tupigwe randa, lazima tupigwe msasa, tupigwe libiti ili tukae vizuri. Na ndio ili katika nyakati hizi Tumekuwa tukikwama kwa sababu malezi yamekuwa changamoto kubwa. Malezi ya kindoa, malezi ya watoto, malezi ya familia, malezi ya nini yamekuwa na changamoto. Kwa watu tunachukulia kijuujuu tu, kijuujuu tu. Sasa kama kanisa tuna kazi ya kutoa elimu endelevu, elimu endelevu juu ya Ukristo na elimu endelevu juu ya Ukristo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatukumbusha mambo mbalimbali, section zake zote nne. Section ya maisha ya kiroho, section ya kukiri imani, section ya masakramenti na kadhalika pia. Kwa kipengele cha pili tunaongea juu ya malezi ya kiroho. Tatu tunaongea juu ya malezi ya kichungaji. Malezi ya kichungaji, pastoral formation. Pastoral formation. Tunapoongea uchungaji ni kama ili kwamba baba paroko yeye anawakilisha hapo kama mchungaji, afu wengine pia kama kondoo pia. Kwa hiyo namna ambavyo mchungaji anavyopaswa kuwa, kwamba mchungaji huwe mtu mwenye huruma, mchungaji huwe ni mtu mwenye upendo. Utasikia maneno mengi, lakini huhitaji kujibu hapo haraka kama kujibu tu kama ngonjera au kujibu vijembe, hapana. Wakati mwingine unajifunza kukaa kimya, unajifunza kujizuia pia, kuongea mambo ya hovyo hovyo pia. Kwa hiyo hayo ndio tungesema malezi ya kichungaji na kuongoza watu katika njia njema. Najua kabisa katika mwaka huu tuna mpango mkakati katika mwaka mzima. Nitatoa mafundisho. Kwa mfano, tungeweza kusema kuanzisha program ya Bible study maparokiani, kuwafundisha watu habari ya neno la Mungu walau mara moja kwa wiki. Hiyo itaweza kuwasaidia pia, kipengele baada ya kipengele, pole pole tu mpaka tunamaliza mwaka, miaka mitatu, wanakuwa wameshaiva namna fulani kiroho pia. Kwa hiyo ndio tunaongea habari ya malezi ya kichungaji. Lakini pia malezi ya aina nne, malezi ya kiubinadamu. Unaona wakati mwingine tunalia kanisa, watu wanakuja na nguo hovyo hovyo, wanakuja wengine sijui hawajaswaki mswaki, wengine wanakuja na matisheti ambayo yamewekwa mapicha picha, lingine lininja limekaa hivi. Kwa mtu wakati misa inaendelea anaangalia tu ile picha kwenye t-shirt, yaani amevurugwa na hilo tu, hata kwenye misa hata elewi nini kinachoendelea pia. Kwa malezi ya kiutu nayo ni muhimu. Kwa mfano tunaongelea pia hata watu malezi ya kiutu, tuna sherehe parokiani, kuna chakula hapo, mtu anapakua mlima kama mlima Kilimanjaro. Na sasa unapakua,
Anawasahau na wengine
unaona huko nyuma una mstari, wewe unapakua, wengine tutakula nini sasa? Malezi ya kiutu hayo tunaongea. Halafu unapokuwa chakula, yani wote tunagombania tu wa kwanza, lakini chakula kipo cha kutosha, kwamba mtu ajui kwamba hata kama nisipokula leo sitakufa. Ni malezi ya kiutu hayo. Unaangalia wakati mwingine kanisani, mtu kweli amechelewa na viatu vya konkoko hivi, anakuja, ni wote lazima tugeuze shingo kumwangalia. Sasa kwani lazima ugeuze shingo kumwangalia? Usipomwangalia kinatokea nini? Malezi ya kiutu hayo.
na yeye hataki kukaa mwanzoni, anataka aende mbele ili
Anataka aende kule, asikike. Unaona malezi ya kiutu hayo, na inakuja afya ya akili pia. Wewe kama umechelewa ukae huko, usiwadisturb watu wameshaanza ibada, wako somo la kwanza au somo la pili. Kwa hayo yote tunaongea juu ya malezi ya kiutu. Hata ukiona hata maparokiani, unakuta mtu anaanza kumtukana mke wake mpaka majirani wasikie, au wanagombana mume na mke, mke anataka yani au tanue ugomvi na mpaka majirani wasikie kwamba iko hivi na hivi. Malezi ya kiutu hayo pia. Au kumpiga mume, kumpiga mke, maneno ovyo ovyo, kugombania mpaka, malezi ya kiutu hayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama viongozi kuona namna tunavyoweza kuwasaidia watu wetu. Kwa kazi ya baba paroko ni namna hiyo pia. Paroko ndiye mratibu na mkolezaji wa jumla utume wa walei katika ngazi ya parokia. Askofu ni ngazi ya jimbo na anaratibisha hivyo basi. Kwa kupitia halmashauri ya walei, paroko ataratibu na kusimamia utendaji wa vyama vya kitume katika eneo lake la kichungaji. Vio vyama vya kitume ambavyo vijana, WAWATA, UWAKA, wazee na wastaafu. Lakini pia vipo vyama vya kitume ambavyo tunasema Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria, Karismatiki na kadhalika pia. Kwa hiyo baba paroko ni kazi yake kuhamasisha hapo. Kwa na sisi ambao tuko kwenye vyama vya kitume tuwe tayari kuongozwa na baba paroko, jicho lake liko hapo, na nyinyi msijifanyie tu mambo ovyo ovyo tu au kujiendea tu bila kupata mwongozo kwa padri. Kwa hiyo ni muhimu kufanya namna hiyo. Pia upande wa dekania, baba dekano yupo, askofu ndiye mratibu katika ngazi ya jimbo na mpaka huko taifa huko. Kwa hiyo tuone kwamba uhusiano wa walei na au halmashauri na hierarkia ni wa muhimu sana, kwa Sawa, tunaunganisha nguvu, tunaunganisha nasema namna ambavyo tunaweza tukashirikisha karama zetu kwa pamoja na tunakwenda mbele. Ndio maana kuna vikao kila mwezi, kikao cha kamati tendaji, na kabla ya kikao cha kamati tendaji zipo kamati ndogo ndogo za kikatiba na zile za kikatiba ambazo zinakuja na ajenda maalum ili pia kuweza kwenda vizuri. Na baada ya kamati tendaji hiyo kikao cha halmashauri pia, ili tunapokubaliana tunakubaliana kwa umoja na tunakwenda mbele vizuri. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo tunawakumbusha waamini wetu tunapoendelea na chaguzi, basi kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi bora. Sasa nina viashiria 14 vya kuashiria kwamba hapa tuna uongozi bora. Wakati mwingine ndio.
Sasa baba, kabla tujarudi kwenye viashiria 14, tupate mapumziko mafupi, na wewe unayetutazama kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470, kuna namba zinapita chini ya runinga yako. Kama una swali, maoni ama ushauri, basi tuandikie ujumbe wako hapo, na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam atakuja kutoa ufafanuzi, na mara baada ya mapumziko utakuja kuvisikia hivyo viashiria 14. Tunakwenda mapumziko mafupi. Tumerejea mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, tukiwa kwenye karakana ya uongozi na mkurugenzi wa utume wa walei Padri Vitalis James Kasembo, na mimi ni Bruno Bomola. Basi kama una swali, maoni ama ushauri, kuna namba zinapita chini ya runinga yako. Usisahau kutuambia unaitwa nani, unatokea parokia gani, paroko wako ni nani. Utakuja kulisoma swali lako na baba atatoa ufafanuzi mzuri kabisa tukiwa kwenye somo hili la uongozi, na lengo tukipita kwenye karakana hii, basi tukitoka tuwe wapya. Tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Baba, karibu tuanze na viashiria 14. Tuone sasa tunatokaje huko na kuwa sasa na uongozi ulio bora.
Sawa sawa. Tunapoongea juu ya viashiria ni kwamba wakati mwingine tunavyoangalia uongozi, kila mmoja anaangalia kwa namna yake. Pengine mwingine anaangalia namna mwenyekiti anavyoongea vizuri, mwingine anaangalia labda utunzaji wa fedha, mwingine anaangalia labda nini, lakini kwa ujumla yapo mambo 14 ambayo nitakwambia leo, pengine ulikuwa huyajui, ili kwa ujumla wake kujua kwamba hivi ni viashiria vya uongozi bora, na parokia ya mtindo huo, jumuiya ya mtindo huo itaweza kusonga mbele. Kipengele cha kwanza, mgawanyo wa majukumu unaoeleweka. Mgawanyo wa majukumu unaoeleweka. Maana tunaongea hata kama nyumbani baba hajui majukumu yake, mama hajui majukumu yake, afanye vizuri, kwa kweli familia iweze kwenda. Na kwenye jumuiya ni hivyo hivyo, mwenyekiti majukumu yake yameorodhesha kabisa kikatiba, makamu mwenyekiti karibu, lakini unaweza kukuta mwenyekiti ndio anahesabu hela, makamu mwenyekiti sijui anafanya nini, au makamu mwenyekiti kwenye liturujia anataka ingie shughuli zote, katibu naye anataka wakomandi wote mfuate anavyotaka yeye, kwa sababu yeye ndio anaandika minutes. Unaona? Au katibu msaidizi naye yupo yupo tu, naye ana vitu vyake. Sasa kama mgawanyo haueleweki vizuri, huo uongozi sio bora na mwezi kwenda vizuri. Kila mmoja anapaswa ajue anaanzia wapi, anaishia wapi, kwa utaratibu gani, atafanya nini, wakati gani, katika mazingira gani. Katiba imeeleza vizuri. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba maendeleo ya jumuiya ya parokia au ya popote pale ni mgawanyo wa uongozi ambao unaeleweka. Tunaposema unaeleweka, maana yake unajua unapaswa ufanye nini. Unajua Jumapili wewe kama kiongozi, au unajua Jumamosi unapokwenda kwenye kikao cha sala, unajua wewe wajibu wako ufanye nini na nini. Kuna watu kwa mfano, tutachukulia mfano makamu mwenyekiti, yeye anashughulikia liturujia. Tungetamani tunapokwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo Jumamosi asubuhi saa 12 au saa 12:30 tukute yeye alishaandaa utaratibu tangu jana, nani ataongoza rozari, nani ataongoza litania, nani ataongoza, atasema somo, tutaanzaje kutafakari neno la Mungu, tutaongozaje ongozwaje, wimbo nani ataanzisha. Huyo ndio makamu mwenyekiti pia, sio mwenyekiti. Na unakuja sehemu nyingine makamu mwenyekiti anafika yupo tu, mwenyekiti ndio anaongoza. Jamani, somo leo atasoma nani?
Sijui ni nini, hiyo haiendi. Mwenyekiti anaongoza kikao kwa ujumla. Hana mhazini, yaani yeye mhazini michango tu ya ujenzi, michango tu ya ujenzi, ajui kwamba anapasa pia kueleza watu kuwa na vyanzo vingine pia vya mapato pia katika jumuiya. Kwa hiyo tukiweza kujua mgawanyo huo vizuri, unaoeleweka, unaoonekana na unaofahamika na ni rafiki, shughuli itaweza kwenda vizuri. Maanake tunaomba viongozi kwamba mgawanyo wa madaraka tuufahamu. Kwa hiyo tunapoongea juu ya mgawanyo wa madaraka, manake katiba tuisome, tuielewe katiba hii 2019. Mkristo mwenzangu, isikae tu ndani, isome. Na kazi ya katibu ni kuelewesha watu nani anaanzia wapi, nani anaishia wapi. Unakuta siku ya Dominika, yani mwenyekiti, katibu, yani wote tuko kwenye miela tunaangalia uhesabuji wa hela. Jamani, kamati ya uchumi na mipango sipo, mhazini siupo, mfanyie shughuli zingine, mwacheni ashughulike kule. Lakini nakuta wote tumetoa mimacho hapo. Yaani utafikiri sisi ndio kamati ya uchumi na mipango, lakini kamati ya zaka ipo, kamati ya uchumi na mipango ipo. Kwa hiyo tunawakumbusha watu wetu kwamba kila mmoja akijua anaanzia wapi anaishia wapi, basi mambo yataweza kwenda vizuri. Na siku ya kusimamia na Jumapili watu wangependa tu avae mkanda, sio kuongoza watu, kushika kisonji cha sadaka.
Wakati wa matoleo.
Wakati wa matoleo. Yaani unakuta wakati mwingine ule mgawanyo haueleweki, na anashika kipi wakati gani kwa utaratibu gani pia. Kwa hiyo jambo la kwanza. Lakini kiashiria cha pili
ndio
ni ukamilishaji wa malengo. Tumesema mwaka 2025 lengo letu mojawapo ni kuhakikisha kwamba Wakristo wetu wanaendelea kujibidisha hasa pia katika mambo ya kiroho. Tunapoongea mambo ya kiroho, kuungama, kubatiza watoto, sijui mafundisho ya komunio ya kwanza, sijui kufunga ndoa, wala wawe na uelewa juu ya jambo hilo. Au ukiachia hayo mambo matatu mnaweza mkachukuana hapa: mambo ya liturujia, mambo ya ndoa, mambo ya maandiko matakatifu. Kwamba walau kwa parokia yetu hii tunataka 2025 watu tuanzishe Bible study parokiani, lakini pia tuwafundishe liturujia, namna ya kuitikia vizuri kanisani, kushiriki vizuri, lakini pia kuendelea kujitahidi. Tunasema mambo ya ndoa, tunasema mambo ya liturujia, mambo ya ndoa, halafu tunasema mambo ya Bible, na mambo ya Bible. Kwa hiyo kwa parokiani mnaweza mkajipa tu vipaumbele hivyo tu kwamba walau malengo yetu kwa mwaka ni haya. Huo ni upande wa kiroho. Lakini upande wa kanisa anasema kwa mwaka huu tungependa tujitahidi kabisa, labda kama tunatengeneza mabenchi, tutengeneze mabenchi ya kutosha labda 20 ambayo tutakaa vizuri hivyo, yani kama tunajenga kanisa pia. Kwa hiyo tukijiwekea malengo na tukajiwekea sehemu za station za kupumzika mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 9, mwezi wa 12, basi kutoka hapo basi tunaweza tukakamilisha pia. Kwa hiyo mafanikio ya uongozi yanaonekana pia katika kukamilisha malengo. Kiashiria cha tatu ni umoja na mshikamano wa viongozi. Ili nao limekuwa mtihani. Leo unakuta viongozi wamegawanyika makundi matatu. Mwenyekiti yuko peke yake na misimamo yake.
Ndio.
Makamu mwenyekiti yuko na mhazini na misimamo yao. Halafu katibu na katibu msaidizi nao wana misimamo yao. Hilo nao tatizo. Sehemu nyingine yako makundi mawili. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti wana misimamo yao. Halafu katibu, katibu msaidizi na mhazini nao wana misimamo yao pia. Unaona? Sehemu nyingine au wengine wote wana misimamo yao. Mhazini ana msimamo wake Peke yake.
peke yake.
Yaani yeye pale hela haitoki mpaka greda lije. Na amekusanya hela pia. Au zinapaswa kutoka kwa utaratibu, na wengine wanataka wazitumie tu hela ovyo ovyo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine haya mahusiano au umoja kama haupo, maendeleo hayawezi kutokea pia. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba hiyo migawanyo hiyo, na inaweza kuwa migawanyo kutokana na fedha, kutokana na umri, kutokana na tabia tu za watu, tumeshajigawanya hivyo. Sasa hiyo haipaswi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na umoja, tupokeane. Huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mbonge, huyu mweusi kama mkaa, huyu mweupe kama kipapai, huyu mfupi kama kipipa, wote tukutane kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu wote sisi tunajenga nyumba moja. Nia yetu nyumba ishi ya Mungu, tuendelee kumpa sifa na utukufu Mungu pia. Kiashiria cha tano Tunasema ni muunganiko wa shughuli za walei na uongozi hierarkia. Maana yake nini? Kama tulivyosema, ngazi ya parokia, baba paroko ndiye msemaji mkuu wa mwisho. Kwa hiyo sisi tunaposhauri jambo, yeye naye analichakata na kamati tendaji, baadaye tunatoka na jibu kwamba tufanye hiki. Kwa mfano, tunataka kuongeza eneo la parokia, kuna kiwanja tumekiona pale, tunataka kununua kiwanja, bei gani? Basi kiwanja anasema bei hii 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 hii. Nasema hiyo bei iko juu, ili tuweze kununua kiwanja tutafute mtu aweze kuongea nao ili aweze kupunguza tununue kiwanja. Na hicho kiwanja tukikinunua, kazi yake itakuwa ni nini? Tunataka tujenge chekechea. Naona ehe. Sasa wakati mwingine katika hali hiyo, kuna mtu anazunguka hapo, anaenda kumwambia anauza kiwanja, bwana ehe, mmekubaliana shilingi ngapi? Bwana, tumekubaliana shilingi milioni 25. Hapana, kanisa lina hela, waambie milioni 70. Tayari ameshazunguka hapo. Kwa hiyo sasa unakuta mshikamano unakuwa uendi vizuri, kwa sababu kuna watu wamezunguka baba paroko, kuna watu wa kamati tendaji wamezungukana pale. Basi kwa hiyo unakuta inawekwa ngumu, na unaambiwa kwamba hapo atakuja kununua mtu wa nani. Sasa hapo tumbo joto, na ukisikia mtu anani anakuja kununua hapo ili aweke nani yake hapo ya kuabudia, sasa haiwezekani. Kwa hiyo unakuta unapasua kichwa. Ndio hiyo sasa mahusiano wakati mwingine yanaenda na yumba yumba, kwa sababu baba paroko ana kipaumbele chake au nao wana kipaumbele chao kwa ubinafsi, na wanazungukana hivyo ili kupata cha juu. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba tujitahidi kabisa kabisa kushirikiana kwa pamoja ili kazi ya Mungu iweze kwenda vizuri.
Baba, wakati tunaishia kiashiria cha tano, walau niruhusu nipitie ujumbe.
Amina, amina.
Jumbe ni nyingi kweli kweli. Huyu anaitwa Vestina.
Ndio, ndio. Nashukuru Vestina.
Anatokea jimbo la Dodoma.
Ndio, kwa baba Kinyai hapo na baba Kibozi.
Anasema baba, nawapata vizuri sana.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Tunashukuru kupata elimu ya karakana ya uongozi.
Ya uongozi.
Wapo wanaong'ang'ania kuongoza jumuiya na muda wao umeisha, hawa tunawasaidiaje?
Kwa kweli ni kuwapa elimu tu kwamba muda wako umeisha, hata kama una nguvu. Hata wadau wanaostaafu, unakuta mtu wa miaka 60 bado ana nguvu, lakini sheria inamwambia lazima ustaafu bwana, huna namna, staafu tu, fanya shughuli zingine pia. Na katika kanisa pumzika miaka 3, kama utachaguliwa unaendelea kufanya kazi ya Mungu tu, wala haina shida.
Huyu anaitwa Jafari Karamseni, anatokea parokia ya Laela Sumbawanga. Je,
Sumbawanga huko safi kabisa.
kama mtu hajafunga ndoa anapaswa kuwa kiongozi kanisani?
Hapaswi kuwa kiongozi, hicho ni kizuizi moja kwa moja. Na hiyo tuliwaambia kwamba kwa mfano akafa, mnamleta kanisani? Maana mmemchagua kuwa mwenyekiti wa jumuiya, hajafunga ndoa, amekufa, amegongwa na bodaboda, sasa hivi sijui nini, kaumwa, kafa. Haya, tutamleta kanisani? Kwa hiyo mwenyekiti wa jumuiya haziki Katoliki, inakaaje hapo? Ya unaona haisomeki katika hali ya kawaida. Ndio maana tunashauri kwamba basi mtu ambaye ana kizuizi asiwe kiongozi kwa mantiki hizo tu. Yaani hapo italeta ukakasi mno kwamba mwenyekiti wa jumuiya, mwazini wa jumuiya alikuwa na kizuizi, hawezi kuletwa kanisani. Maana inakuwaje sasa hapo? Ndio maana tunashauri asubiri. Au anapoandikisha ndoa basi akiendelea na uongozi baada ya miezi 3 anafunga ndoa, sio mbaya pia.
Baba huyu anaitwa Emmanuel Msiru, anatokea parokia ya Saadani, kigango cha Kibada, jimbo la Mafinga.
Ndio. Saadani huko.
Anasema anaomba baba utumize hiyo Bible study, itatujenga sana katika parokia zetu.
Safi kabisa. Kwa kweli hilo ni jambo la msingi sana. Tunatamani na tungependa kabisa, kwa sababu watu wana kiu ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo Bible study ikianzishwa maparokiani itakuwa msaada mkubwa, na ndilo ile ambayo tulikuwa tunasema formation ya kiroho, spiritual formation. Watu ile kwa kweli tumekuwa na, tuna makazi mengi, tuna ajira nyingi, tuna hela nyingi, tuna mabiashara mengi, lakini neno la Mungu ndani yetu kuna ukavu. Kwa hiyo tukiwa na Bible study maparokiani, utaona kitu kitafanyika na utaona dunia itakuwa ya pekee kabisa. Yaani mtazamo utakuwa tofauti pia. Utakuwa. Na ndio maana unaona wakati mwingine hao wenye madhehebu mengine wanatupepeta pepeta, tuna vineno neno vidogo na sauti, wanakomaza sauti, sijui nani nini. Yaani hivyo ndio vinatuzingua zingua tu, kwa sababu wanaelezea vimistari stari hivyo ndio vinatuzingua. Kwa hiyo parokiani ikianza Bible study itakuwa ni jambo jema, hata ngazi ya jumuiya.
Kama wakiwepo wataalamu basi wanaweza kusaidia mara moja kwa wiki.
Baba huyu anaitwa Jeni Masebo, anatokea jimbo Katoliki la Mbeya, parokia ya Sangambi.
Mbeya huko.
Naomba kuuliza, katika uongozi wa kanisa unaruhusiwa kuongoza sehemu mbili au moja tu katika kanisa Katoliki?
Inaruhusiwa sehemu mbili hata tatu. Ni kiongozi wa jumuiya, ni kiongozi wa chama cha kitume, uko parokiani, uko kwenye kamati fulani, inaruhusiwa. Ila sasa usiwe na vyeo vingi, kwa sababu ni kama Dominika, kote unahitajika. Baada ya misa ya pili tukutane wenye vitu wa jumuiya, tukutane wenye vitu vya kitume, muda huo huo utajigawaje? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini pia usitawanye sana nguvu yako kwa vikokolo vingi, vitakuwa haviendi kwa uwezo. Yaani nguvu yako iweke kwenye vitu angalau viwili au vitatu basi, maana nguvu yako utafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ukitawanya nguvu, matokeo sio mazuri sana pia.
Huyu anasema katiba ya halmashauri ya walei je, imesambazwa vigangoni na tunawezaje kuipata? Anaitwa Stefano Simkai.
Katiba hii ipo halmashauri ya walei Tanzania hapa baraza la maaskofu Bakanja, hii ndio ipo. Kwa hiyo wewe muulize baba paroko wako, anajua mahali pa kuipata. Kwamba atamuuliza kiongozi ngazi ya taifa, basi mnachukulia hapo baraza la maaskofu vipo. Na si Dar es Salaam, njoo ofisi yetu ya halmashauri ya walei utavikuta pia.
Huyu anasema baba wapewe elimu, bado nguo na mafundisho ya kiutu hayajawaingia. Mtu anachelewa anaingia na kokoko tena anaenda mbele kabisa kanisani. Huyu anaitwa Mrema, anatokea parokia ya Watakatifu Malaika Wakuu Himo, jimbo la Moshi.
Oh, Moshi huko.
Na paroko wao ni Msafiri. Anasema baba, tunawapongeza kwa kipindi kizuri.
Amina.
Elimu imefika.
Amina, amina.
Huyu anaitwa Selina Enoki kutokea jimbo la Kondoa.
Kondoa huko, hongereni sana. Hongereni sana.
Anasema naomba ushauri, mwenyekiti wetu wa jumuiya anauza mali za jumuiya, ukiongea naye yeye anasema ni mwenyekiti.
Hapana, kwenye uongozi katika kanisa zipo sheria. Huwezi ukauza mali tu ya kanisa kilejaleja tu. Sasa nyinyi viongozi wa jumuiya, ipo ngazi ya juu, ngazi ya kanda, ngazi ya mtaa, ngazi ya kigango, ngazi ya parokia. Mnaongea na baba paroko, wala uhitaji kuumiza kichwa. Baba paroko, kuna 1 2 3 4 5, naomba msaada wako, na anaingia kutoa maelekezo pia.
Huyu anaitwa Leonard Ibrahim, anatokea parokia ya Mwamapalawa, jimbo la Shinyanga.
Shinyanga huko. Barikiwe sana watu wa Shinyanga.
Anasema baba, naomba kujua kazi za katekista.
Asante. Kimsingi kazi za katekista, niseme tu kwamba kwenye uongozi hierarkia tunasema tunaganya kwa mtindo huu. Wanaokaa upande wa kulia paroko ni watendaji, wanaokaa upande wa kushoto wa paroko ni washauri. Ndio kanuni tunaokuwa tunafanya. Kwa wale watendaji wa baba paroko, mmoja wapo ni katekista. Watendaji wa baba paroko ni mpishi jikoni, sekretari, mtu wa sakristia, walinzi wapo wa getini, hao ni watendaji. Wameingia hapo parokiani kwa barua ya kuomba kazi, hawakupigiwa kura. Alafu hawa huku wameingia, wako hapo parokiani kama washauri kwa kupigiwa kura. Kwa baada ya miaka 3 unaondoka. Na hawa hata miezi 6 tu anaweza kaondoka, au anaweza kakata miaka 10 tu kwa sababu yameajiliwa pia. Kwa hiyo kazi ya katekista ni tunasema ni mwalimu wa dini. Sasa mwalimu wa dini kazi yake yeye ni kushughulika na mambo ya dini. Kwa mfano kwenye misa asubuhi kuandaa, ni kazi yake pia kuongoza, kama ni sala, lakini pia mafundisho ya watoto hapo kanisani, komunio, kipaimara, wale wanaojiandaa kupata ubatizo kwa wakatukumeni ni kazi yake. Kufundisha wanandoa ni kazi yake. Ndio maana tunaita mwalimu wa dini. Shuleni anaenda anafundisha, basi pia anaweza kumshauri baba paroko jambo fulani. Na hata watu ukiwa na shida pia ya kiroho, wakati mwingine hauji moja kwa moja kwa paroko, unaweza kuongea kwanza na katekista au akwambia kwa hili nenda kwa paroko moja kwa moja. Kwa hiyo ni msaidizi wa baba paroko, ndio katekista huyo. Kwa shughuli zote za mambo ya kiliturujia, mambo ya kiroho hapo parokiani, kama mwalimu wa dini, yeye pia anasimamia akimsaidia baba paroko.
Asante sana baba. Huyu anaitwa Faustin Pastori, anatokea jimbo la Rulenge.
Leo kweli tuna wageni. Mbarikiwe sana watu wa Rulenge. Safi sana.
Anasema baba, asante kwa mafundisho mazuri.
Amina.
Huyu mwingine anasema tunashukuru kwa elimu, ila kigango cha Mupembano kuna shida ya viongozi wote, hakuna aliyefunga ndoa.
Sasa hilo linakuwa ni tatizo. Fikiri tu kwamba kwa mfano kiongozi amekufa kwa lolote tu lile, mnamleta kanisani au hamumleti kanisani? Na msipomleta kanisani, Matokeo yake mtasikia watu wanasema nini. Maana kwa mwenyekiti tunatuongoza, haya umekufa, tunakuleta kanisani, tukuleta kanisani. Sheria inasema huwezi kuja kanisani na hatuwezi kuzika Kikatoliki, lakini pia ulikuwa unaongoza. Unaona jinsi mtafaruku wa mambo unavyokuwa. Ndio maana kwamba ili tusiingie huko, wasubiri warekebishe kwanza mambo hayo. Uongozi upo tu. Kwa hiyo tunashauri mara kwa mara, katiba yetu inatueleza kipengele cha sifa za kiongozi, usiwe na kizuizi. Na kizuizi muona rahisi tu kukitoa, kufunga ndoa jamani. Kwa hiyo inahitaji shilingi ngapi? Ni uamuzi tu, mnakubaliana basi unabariki ndoa pia, wala haina shida. Unabariki ndoa sio kwa sababu nani kasema, wewe mwenyewe unataka ujipatanishe na Mwenyezi Mungu pia.
Baba huyu anaitwa Stefano Francis, anatokea Jimbo Kuu la Mwanza.
Wow, Mwanza safi kabisa.
Parokia ya Luka Mwinjili. Anasema kijana aliye kwenye utume wa VIWAWA anaweza kuwa kiongozi wa jumuiya?
Ndiyo, inawezekana kabisa kabisa, inawezekana kabisa. Na tulikuwa tunaendelea kuongea kwamba wakati mwingine tunapata changamoto, wengine wanakubali, wengine hawataki, kuita uwaka chipukizi na wawata chipukizi. Vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35. Sasa wameongea vijana kwamba sema mimi ni waka chipukizi, mimi siko kwenye vijana. Mimi ni wawata chipukizi. Tumewakabidhi hayo ili wale wazazi wawe menta wao, ili kuwavuta na kuonyesha mambo hayo pia, lakini bado haliondoi jukumu la wao kuendelea kuwa vijana. Kwa hata kama ni kijana unaweza kuwa kiongozi pia, wala haina shida pia.
Tukiwa tumesalia Mwanza, anaitwa Onesmo Noni, anatokea Sengerema Mwanza.
Ndiyo, ndiyo.
Anasema naomba kujua nini maana ya walei?
Aha, walei. Walei katiba yetu inatueleza, ngoja nikusomee namna ambavyo katiba yetu imeeleza kwamba mlei ni nani. Anasema mlei ni waamini wote ukiondoa waklelo au maklelo na wale wenye maisha wakfu. Ni waamini ambao kwa ubatizo wao na kipaimara wameunganika na Kristo na kufanya taifa la Mungu. Wanashiriki katika kazi ya Kristo ya ukuhani, unabii na ufalme binafsi na kwa pamoja, na wametumwa kuwa mawakili waaminifu watakatifu, kutakatifuza malimwengu na taasisi ili ziongozwe na roho ya Injili. Huyo ndio mlei. Kwa lugha nyepesi, mlei sio mklelo basi.
Paul Kunju anatokea parokia Mtakatifu Yohana Maria Muzei, jimbo Katoliki la Bunda.
Leo kwetu tuna wageni. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Tunawashukuru.
Anasema nauliza, je, kama kiongozi akiwa amefiwa na mkewe anawezaje kuongoza? Sasa sijajua kama anaishi usafi wake ule ama ana makando kando. Swali lake sijajua limekaaje.
Kwamba amefiwa na mkewe anawezaje kuongoza nini?
Jumuiya ama kanisani, maana tuko kwenye uongozi hapa.
Sasa kama kiongozi umefiwa, maana sijamuelewa kwamba amefiwa yeye atapaswa kuongoza ibada au atapaswa kuongoza nini?
Yaani uongozi wake wa jumuiya. Basi unaweza ukaliweka vizuri swali lako kabla hatujaondoka, ili tukuelewe.
Ili tuweze kumuelewa. Kwa sababu kufiwa kwa unakuwa na majonzi. Katekista anaongoza huko kanisani, basi mnaenda kumzika ndugu yenu pia. Kwa hiyo pengine aliweke vizuri ili tujue nini hasa ilikuwa anamaanisha pia. Kwa hiyo kufiwa ni kufiwa tu, hamna namna nyingine.
Erasto Ngorigo kutokea parokia Homboro Dodoma.
Kweli leo mbarikiwe sana watu wa Mungu.
Anasema kiongozi usipohudhuria vikao, sheria ya walei inasemaje?
Vikao vitatu bila taarifa, uko nje ya uwanja. Uko nje ya uwanja. Kwa hiyo kama hujahudhuria vikao vitatu, kwa mfano Dar es Salaam, kikao cha mwezi huu haujaona, uko Dodoma kikazi, hujatoa taarifa, manake umejiengua kwenye uongozi. Ndio katiba yetu inatuambia vikao vitatu bila taarifa. Ila kama umehudhuria viwili ukatoa taarifa kimoja huko nani, bado unaendelea kwa kiongozi. Lakini pia tutakuwa tunaangalia kwa jicho la karibu, la kichungaji.
Huyu baba anaitwa Madati Madati, anatokea kigango cha Tanangozi, jimbo Katoliki la Iringa.
Leo tumebarikiwa.
Anasema baba, tunaomba katiba ifundishwe kama somo kwa waamini kwa sababu hata viongozi hawaijui.
Kwa kweli kama unavyosema, sisi Jimbo Kuu la Dar es Salaam ndio kazi tunayoifanya, uinjilishaji kwenye vipindi. Jumanne tuko kwenye redio, Jumatano tuko kwenye TV na kadhalika. Pia tunaendelea kuelekeza kuhusu katiba. Leo nilikuwa naongea kipengele nasema sura ya 9 Tuko sura ya 9, tunaendelea kuenda mdogo mdogo tu tukikueleza sura ya 9 ambayo inasema uhusiano kati ya mashauri ya walei na hairakia katiba hii. Sasa humu maelezo yake anasema ndio niliyoeleza pia. Kwa hiyo kweli elimu inahitajika kwa ajili ya kujengea uwezo na kuelewesha tu watu nini wanapaswa wafanye na nini wasifanye pia.
Swali la mwisho ni kutoka kwa Erasmi Shaya anatokea Rombo Moshi, anasema naomba nijue kama kiongozi wa jumuiya ukomo ni miaka mingapi?
Ukomo ni miaka 9 kwa nafasi tofauti tofauti au nafasi moja. Kwa mfano, miaka hii mitatu uchaguliwe utakuwa mwenyekiti, miaka mingine uchaguliwe ukawa katibu, miaka mingine uchaguliwe sijui ukawa mweka hazina. Kisha miaka 9 usichaguliwe, usubiri tena miaka hii mitatu ipite, alafu ukichaguliwa tena unaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo iko namna hiyo, miaka 9 ndio ukomo pia na si vinginevyo. Kwa hiyo ukimaliza miaka 9 kwa nafasi moja au tofauti tofauti, basi inabidi upumzike pia. Kwa hiyo tunawakumbusha viongozi. Usikamage kuna mwingine kwa akimaliza miaka 9 anachaguliwa tena uongozi miaka 9. Kimaliza miaka 9 anachaguliwa tena nafasi nyingine. Mpaka miaka 45, yani yupo kwenye uongozi. Unazaliwa mpaka unakuwa na wajukuu bado babu yule kiongozi. Wachie na wengine damu, kwa sababu kanisani uongozi tunapokezana vijiti pia.
Baba, muda umetukimbia, tumeishia kiashiria cha
Cha tano, tutaendelea siku nyingine.
Neno lako na utufungie kwa sasa.
Ya, neno langu kwamba pia sikuwepo, pia nilikuwa nimeenda hija. Niwakumbushe Wakristo wenzangu tujitahidi kwenda hija. Hija inakujengea uwezo mzuri wa kutafakari mafumbo makuu ya wokovu. Kwa hiyo tujitahidi kupata nafasi ya hija. Hapa duniani tuko hija, tunaelekea mbinguni. Kwa hiyo unaweza kwenda hija ile sehemu nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tulipanda mlima Sinai na tumepata uzoefu mkubwa, tumejifunza mengi, kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, niendelee kukupa tu kwamba hamasa, ukipata nafasi, ukikusanya vihela vyako nenda hija. Lakini pia tunafahamu kwamba mwezi huu wa 10 ni mwezi wa Rozari. Tusiache kusali Rozari. Jimbo letu kule Dar es Salaam tarehe 14 tunakwenda Visiga wa baba. Kwa wa baba na wa mama na vijana tunaenda kule. Kwa umoja wetu twende tukaonyesha umoja wetu na tutoe michango ambayo tumeelekezwa, basi ndio kazi tunayoweza kujisha. Kwa hiyo naomba kwamba baba yote asibaki tarehe 14. Ingia kwenye special haya wote. Safari ni Visiga pia. Kwa hiyo tusiache, tusikose pia. Na kuna mambo mazuri. Ili basi na tumeambiwa kwamba kuna mambo mazuri mazuri ya kutubadilisha pia na akili. Kwa hiyo asifanyike kabla ya misa. Tumalize kwanza misa, tukimaliza misa hapo sasa ndio uhuru binafsi wa mambo, kwa sababu yapo mambo mazuri, yapo mambo mazuri. Kwa hiyo tujitahidi, Baba Askofu anatualika kwamba tushiriki misa vizuri wa baba, michango yetu tushirikishe vizuri, alafu tukishatoka hapo ndio tuko huru pia, tukaendelea kumshukuru Mungu pia.
Baba, karibu tufunge kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na awe rohoni. Amina.
Tumtukuze Bwana,
tumshukuru Mungu. Na mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, tumeishia kiashiria cha 5 katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze siku ya leo. Bado tupo kwenye karakana ya uongozi. Kama bado hujapata katiba ya halmashauri ya walei, basi hakikisha unaipata katiba yako na unaisoma ili uweze kuelewa vitu vingi. Nilikuwa na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Vitalis James Kasembo, na mimi ni Bruno Bomola. Tukutakie utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Tumaini TV.